Je, unafahamu ufanye nini kabla ya kusafiri na kuacha kuku wako nyumbani au shambani? Na je, unahakikishaje usalama wa kuku wako pindi upo safarini au haupo maeneo ya mradi wako? Ungana na Kuku Chapchap hatua kwa hatua, mwanzo mpaka mwisho, kujifunza na kufanyia kazi yale yote tutakayokuelekeza, wewe mfugaji mdogo au yule mkubwa. Lengo letu ni kuelimisha ili uweze kufuga kisasa na kuweza kupata faida katika swala zima la ufugaji kuku. Wafugaji wanaposafiri huacha mifugo chini ya uangalizi wa watu ambao hawana uzoefu wa ufugaji. Wanaporudi hukuta mifugo ikiwa katika hali isiyoridhisha, yaani wanaumwa, wamekonda, hawatagi vizuri au baadhi wamekufa. Kabla ya kuendelea, kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu ya Kuku Chapchap, basi chukua sekunde chache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Ungana na mimi Neema Isaya hatua kwa hatua ili tujifunze kwa pamoja unafahamu ufanye nini kabla ya kusafiri na kuacha kuku wako nyumbani au shambani kwako. Sasa basi, ili kupunguza au kuondoa tatizo hilo, fanya yafuatayo. Namba 1, chagua kijana mmojawapo kati ya wale vijana ulionao pale shambani kwako na kumkabidhi jukumu moja tu, kwamba ahakikishe kuku wanakula na kunywa maji vizuri. Kama patatokea tatizo katika hao kuku, hakikisha unamwachia namba za dokta au za bwana mifugo yoyote aliyoko karibu kuweza kumsaidia pindi kuku wanapopata tatizo. Huku ukihakikisha shambani kuna baadhi ya dawa muhimu kwa ajili ya kuku wako pindi wauguapo. Namba 2, nunua chakula cha kutosha kwa kipindi chote ambacho hautokuwepo. Hakikisha mtu unayemwacha kukuangalizia kuku wako anajua ni kiasi gani cha chakula anatakiwa kuwapa kuku kila siku. Pia, hakikisha chakula hicho kinatunzwa sehemu kavu, mbali na mionzi ya jua na mvua na wadudu waharibifu. Namba 3, ongeza vyombo vya chakula na maji. Hii itamrahisishia anayewaangalia kuwalisha na kuwapa maji mara moja kwa siku badala ya kuwalisha mara mbili au tatu. Kwa wale wote waliokuwa wakijiuliza au kutafuta ni wapi wanaweza kupata vifaranga vya kuroira, jibu ni Kuku Chapchap pekee. Unapata kifaranga mwenye afya nzuri aliyekwisha kuchomwa chanjo ya kwanza ya Marek's. Tupigie sasa hivi kupata vifaranga vyako bora kabisa kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 4, usafi wa banda. Ni vizuri ukaondoa matandazo na kuweka upya kabla hujaondoka. Kama utasafiri muda mrefu, mwelekeze utakayemwacha namna ya kubadili matandazo na kuweka mapya kila baada ya muda fulani. Namba 5, kagua banda lote kabla haujaondoka. Angalia kama kuna sehemu yenye tundu au mashimo ambayo yanahitaji uyazibe. Hii itasaidia kuzuia wanyama waharibifu wasiingie bandani na kudhuru kuku kama vile paka, kenge, panya, vicheche pamoja na nyoka. Namba 6, andaa dawa muhimu za kuku, Chicken First Aid Kit, kwa msaada wa daktari wa mifugo. Hizo zitasaidia kama kutatokea ugonjwa au dalili za ugonjwa. Kumbuka, bila kusahau tuna formula nzuri na yenye matokeo mazuri kwa kuku wako kwa bei rafiki sana. Kwa kuku wa kienyeji, yaani kuku asili, kuku wa mayai layers, pamoja na kuku chotara kuroilers, tupigie sasa hivi kupata formula yako ili upate matokeo bora kwa kuku wako kwa namba unazoziona hapo chini. Namba 7, acha namba ya simu ya daktari wa mifugo ili kukitokea ugonjwa apigiwe simu mara moja na kuja kuwaona kuku na kutoa ushauri au dawa. Namba 8, acha namba ya mfugaji mwingine aliye karibu nawe ili amsaidie unayemwacha kama atapata tatizo au dharura. Namba 9, mwambie mtu unayemwacha aje siku 2 au 3 kabla ya wewe kuondoka ili aone shughuli unazozifanya na iwe rahisi kuzishika na kuzifuata utakapoondoka. Namba 10, mwisho kabisa, andika mambo yote muhimu unayotaka yafanywe kila siku na umpatie mtu utakayemwachia mradi wako ili uwe mwongozo wake wa kufuata kila siku. Okay, sawa. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa somo letu la leo. Bila kusahau kulike, kucomment na kushare video hii na wafugaji wengine. Kisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa ya masomo yajayo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ni mimi Neema Taliani.